Sina kundi. Sasa wale wanaoji-identify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mi mama nina watoto wote, wote wangu. Ndugu zangu, tunalipa pesa nyingi sana sana kwa kuvunja mkataba ovyo ovyo. Mtu hajatia hata shilingi, kanyang'anywa tu ardhi, anakwenda mahakamani, wakati mwingine ya kimataifa, unaletewa mbili huo, lipa. Umemfanyia sivyo, umekiuka katiba yako na sheria na nini, dola milioni 300 lipa. Tunakuna kichwa, tunapata shida. Kwa hiyo uvunjaji wa mikataba ifuate taratibu zilizopo, vinginevyo mnatutia hasara sana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Inawezekana kabisa umekwenda pahali mtu anaudhi, kaingia mkataba, hajaanza kazi, shapita miezi 6, 7, 8, lakini fata taratibu kuvunja mkataba. Mkivunja tu vile kibabe, wengine ni wanani tu, watapeli tu. Kaingia kategesha hapo, anajua hapa mimi nitafukuzwa, anaudhi. Yani sasa ana lile jitu korofi, nakuja kukuchokoza tu makusudi, ukasirike, yeye apate kufanya yake. Kwa hiyo kwenye kuvunja mikataba kuweni makini. Katika mabadiliko haya, baadhi ya maeneo tumebadilisha pia makatibu tawala wa mikoa ili kuongeza nguvu katika maeneo hayo, lakini kuna tuliowahamisha tukawapeleka kwengine. Yote si kwa kulenga mtu, bali kulenga kupanga safu nzuri kwa safari hiyo tunayokwenda huko mbele. Kwa hiyo wale waliobadilishwa, kaeni vituo vipya, nenda kasome kituo chako kipya, ujue nini kinatakiwa hapo na uende na vile kinavyotakiwa. Wakati mwingine umebadilishwa kwamba ulipokuwepo challenge ni chache, tunakupeleka kwenye challenge nyingi tukijua kwamba unaweza. Kwa hiyo kafanye. Wakati mwingine ulipo challenge ni nyingi na we ni mwepesi, tunakupeleka kwepesi pale, tunamleta ambaye tunahisi huyu atapaweza. Kwa hiyo ni hivyo, hakuna aliyekuwa targeted wala nini. Ni mabadiliko ya kawaida, nendeni mkafanye kazi. Mwanzo nilipoanza kuwaapisha kuwa mikoa, mwanzo niliwaambia mnatarajia ningewachagua kwa makundi, lakini mimi kama Samia sina kundi. Na mkijitizama humo, hayo makundi mnayoyajua, makundi yenu nyote mmo humo ndani, nyote mmo humo ndani. Nachotaka mimi Watanzania kwa pamoja tufanye kazi, tuisogeze nchi yetu mbele. Sina kundi. Sasa wale wanaoji-identify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mi mama nina watoto wote, wote wangu, wote nalea. Anayefanya vizuri wangu, anayefanya vibaya wangu. Mwingine nitampa zawadi, ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju. Na wapo na wachapa mikwaju na waweka nje kidogo, akishapata adabu yake naambia sasa njoo tufanye kazi. Anakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna makundi huko. Sasa kama mna vijikundi vyenu huko, mi havinihusu. Mimi kwangu ni kazi. Nataka mkafanye kazi, tuivushe hii nchi. Tuivushe hii nchi 24, 25, tuvuke vizuri. Nendeni kafanyeni kazi.